Hizi beef za Kenya ni za ujinga sana. Hapa Kenya kwanza kunanga mziki. Ni kama wasanii wa Kenya wanachezea talent. Hakunanga mziki hapa Kenya. Kwanza number one, wasanii wa Kenya wako na wivu na pia nyimbo zao zinanga message totally. Juu ukiangalia nyimbo za Kenya mostly, kwanza hizi za Gengetone, message inapitisha ni mambo na crime, bangi na umalaya. Hakunanga message muhimu. Hatunapata mtoi mdogo mkidi pia amezaliwa anaanza kusikiza Gengetone. Huyo ni mwizi tayari, wewe ashakuwa mwizi. Juu hakuna message ya maana anakuja kusikiza hapo. Sasa kitu inashangaza watu, ati hao wasanii sasa wametengeneza beef, na ni beef zenyewe hazikuzi mtu yoyote. Sasa angalia hii beef ya Master VK na Kapitan, yaani ni beef ya mdomo, beef ya matusi. Badala watu waingie studio watengeneze do, wao wamekuja wameanza kutishiana maisha sasa kwa ground. Sasa Master VK badala atumie hii chance akuze jina yake, juu amekuwa upcoming musician hapa Kenya for over 10 years, mpaka sasa hivi bado ni upcoming. Hakuna siku amehit, yeye anakuanga tu upcoming, na hii inakubalika. Sasa angalia beef yake kati yake na Kapitano. Shida ni wasichana. Sasa mimi leo nimekuja kuwafunulia the whole story, alafu unielezee venye music industry ya Kenya na hizi beef ndogo ndogo zenye hazina maana venye zinatufelisha sisi kama Wakenya kwa mziki wa 254 na hii East Africa mzima. Sasa unaambiwa kuna time Master VK alikuwa ameweka cypher, akataja wasanii wengi sana, na kwa wasanii kulikuwa na kina Sheikh na Karen, akina Note Marji, akina Kapitan. Lakini Kapitan hakuwa anaelewana na Sheikh na Karen, so akaambia Master VK, inabidi umdenge tumtoe kwa hii show, inabidi umdenge tumtoe kwa hii cypher yetu, juu mi kuna venye ni bambi. Master VK akamwambia hapana, unde mwa getu, unde mwa Kayole, lazima tusapotiane kitalent kama vijana wa East. So venye Kapitani aliona iwezi, akaamua kujitoa, akaanza kutangaza sasa. Sasa unajua huyo ni Master VK amekuja kuclaim, akaanza kutangaza eti huyu Master VK na Shekina Karen kuna venye wako in love. Hmm? Na hiyo time Master VK alikuwa tayari na mjunior na ameshaoa, ako na mkidi na mwife pia kwa keja. Hiyo kitu iliumanga Master VK hadi sasa akatafutia yangu mjangu huyu Kapitan, majamaa wakamround, walimround wakiwa geri ya mtu saba, wakamvamia na hata wakampiga vibaya sana. Hadi nasemekana kwa hii timu ya Kapitani wanasema kuna tenje yake pia ilienda ambayo ilikuwa na projects kadhaa zenye zilikuwa bado zitolewe. Sasa ndio nakuja kujiuliza hii beef ya Kapitani na Master VK hakuna mtu inasaidia mpaka saa hii, imekuwa tu ni vita ya maneno na kutishiana maisha, eh. Wewe angalia mziki wa TZ venye uko, ndio kwa sababu sisi mziki wetu wa Kenya hatuwezi compare na wa TZ. Mziki wetu bado uko chini. Watanzania wanapendana hata ndio kwa sababu unapatanga Alikiba na Diamond wako na beef, lakini ile beef ni ya kutengeneza do. Lakini hapa Kenya ukipata wasanii wako na beef, Hizo ni mangumi, hakuna kitu ingine. So angalia, kuna time Toxic Lyrikali. Kwanza Toxic Lyrikali anakuwa msanii mfiti sana, hiyo siwezi kataa. Mimi namkubali Toxic, nampa heshima zake, lakini shida ya Toxic ni moja, management ya Toxic ndio mbaya. Kwanza akiongozwa na huyu Mauru Gwash, Mauru Mandomo. Mauru Mandomo anapoteza Toxic. Kila wiki unasikia mara amechai simu, mara ameenda akavunja sijui gari ya kina Brooklyn Boys, mara ameweka vijana pamoja kiamaiko vita. Sasa unapata hizi kudrag jina msanii kwa maskendo ndogo ndogo, hizi skendo ndogo ndogo zinaharibia wasanii. So unapata Toxic pia yeye badala ajitoe akuwe kama solo artist, bado anataka kung'ang'ana na kina J-Lo na Mauru Gwash, na hiyo itafanya career yake ianguke. Hiyo itafanya career yake ianguke. Kitu anafaa afanye ni akuja independent, ajue ni msanii ambaye pia kuna wasanii fulani wanakopi style yake ya kuimba, lakini juu Kenya ni Kenya anyway. So nilikuwa nasema Toxic kuna time walikuwa na beef na Tipsy G, na nyinyi kila mtu aliona kitu ilitokea. Vita ilianzia kwa studio, vita ilikuwa iko ya studio na kumake do, lakini ilifika time Toxic akaenda akamtafuta Tipsy G wakiwa na Fadamo, wakavamia Tipsy G. Tipsy G akalia kama mtoto. Yaani wametoa ile vita yao kwa studio wameileta kwa street. Alafu ndo wanataka tu wawe role model wa vijana wetu wa kesho. Mkitaka kuona beef, kuna beef zenyewe zinaleta doo kwa msanii. Angalia saa msanii kama Octopizzo na Khaligraph Jones. Hakuna siku uliwahi tu ameshikana mashati. Hadi ma interview walikuwa wanaenda pamoja. Wanapiga interview zingine fiti. Hata ukitaja Octopizzo kwa show yako anaongelea Khaligraph vibaya, lakini hakuna siku utasikia ati wamevamiana, ati huyu amevamia mwingine. Hapana, ile ndio ilikuwa saa beef ya kutengeneza do. Ile ilikuwa beef ya kukuza brand. OG ni brand, Octopizzo ni brand. Sasa inabidi msanii akuze brand badala ya kujiingiza kwa scandal zingine hakuna. We angalia majuu, tuangalie kama kina Davido na Wizkid na Burna Boy. Ni wasanii wanakuwa na beef, lakini beef zao zinawaletea do. Lakini hapa Kenya juu tuko na wivu kidogo kidogo, wasanii hawezi endelea, wasanii hawezi endelea kabisa. Sasa angalia beef ya Kapitana na Master VK, washatengana. Na ukumbuke huyu Master VK ndiye aliletanga Toxic na Kapitano kwa music industry. Yeye ndiye aliwa introduce kwa music industry. Lakini juu ya wivu ya Master VK anaona huyu kijana ametoka from nowhere. Hata kama ana claim yeye alikuwa ameandika 60% of the song. Mbona angeachi hii nyimbo hit venye ilikuwa ina trend, venye ilikuwa ina run hapo number 1. Angeacha tu run then basi aseme okay, Kapitani hii ngoma isha hit. So turudi kwa studio toe remix. Hiyo ingekuwa ni upendo. Lakini juu naona msanii fulani ashajitoa, so naamua kumharibia. So sasa unapata kuna team Kapitan na kuna Master V, team Master VK. So kina team Master VK kuna hapo Note MRG, akina Sheikh na Karen na Magix Enga. Sasa Magix Enga pia amejiingiza kwa beef yenye hawezani. Tayari yeye alishanga kwa game. Yeye tulishamsahau. Lakini anajirudisha kwa game yenye hafai. Pande ingine akina team Kapitani.
So unapata Suicide ako pale, kuna Virusi Mbaya na wasanii kadhaa pia wana support Kapitani. So sasa unasikia hadi Suicide amekea Master VK wanted. Hadi sasa imebidi Master VK anakuja na ma diss track za kudisi akina Suicide na Virusi Mbaya. Hadi kuna verse ameambia Suicide, enda upige mswaki, sawa. Na pia kama naona kama uko na ukedi, inabidi sio anze kumeza ARVs. Yani hizo unajua hizo ni personal issues. Like sasa zimekuja kwa madiss track. Ndio sana wa Kenya tunanga hatuonangi mbele. Alafu mtakuja kusema hapa ati East Africa mbona huwa hit. Juu sana wa Kenya wanaimbanga ujinga. Hakuna kitu wanaimbanga ya maana. Nimewambia wana praising bangi, pombe na umalaya. Hakuna kitu kingine hapo. Kama hujafinya hit button ya subscribe, subscribe hapo. Juu content zinakuja mingi mingi hapa kwa channel yetu ya The Urban Mic TIV.